Nikamwambia twale wachezaji wakakula, nikalipa. Meme mule mtu wa TFF nakumbuka alisogea karibu ya mchezaji moya nani, nadhani nani huyo, kwa mchezaji mmoja anamwambia mna bahati ya kupata kocha kama huyo. Nikalipa chakula wachezaji wakati tuko na viongozi. Unasikia?
Na viongozi na wenyewe walikula mwalimu?
Hapana, viongozi wakula.
Viongozi wakula, walikula wachezaji.
Okay. Wachezaji walikula.
Wakati mwingine hali ya aibu inakukuta, labda unahisi kwamba hii bana hapana.
Yeah. Sasa ile kwa kufikia haitokee mara moja, inatokea mara mingi. Tena tunarudia nani Zambia. Kuisha Gaborone, tulienda Zesco.
Baada ya Gaborone, Zesco.
Tukaenda sasa Zesco. Tunaenda Zesco namna moja. Kufatana na ticket tulienda nani tulienda kwa kikundi mbili. Kikundi ya kwanza ilipitia Johannesburg, Johannesburg wakaenda na hapana Johannesburg. Ya Johannesburg Lusaka, Lusaka Ndola. Na kipindi ya pili tutoka moja kwa moja nani Ndola, walitoka Lusaka, Tanzania, Lusaka, Lusaka Ndola.
Ndola Lusaka. Ndola.
Ile nayo namna moja. Tunafika nani Lusaka, kwa kutoka Lusaka kwenda Ndola.
Ndola.
Vile vile iko saa karibu 4 saa 5. Vile vile tunafika njiani wachezaji hawana chakula. Nani atalipa? Kocha.
Coach.
Tunacheza mechi.
Na wewe unalipa wala usemi.
Tunafika, nalipa. Tunafika Ndola. Wakati tunafika Ndola, hatuna uwanja wa kufanya mazoezi. Inafaa kulipa dola 200 kila siku kwa kupata uwanja ule artificial. Nawaambia viongozi
Na viongozi wameta, kuna waliotangulia.
biko wanatangulia. Naambia viongozi sasa nani kuna problem ya uwanja. Tulifika uwanja, tulifika ile siku ya kwanza. Uwanja tulifanya machi usiku ule Afizi alikuwa wanampatiaka pesa karibu 200,000, 200,000 ya kuokoa shida kidogo.
Emergency
Na sasa anafika hiyo na 200,000 uwanja kwa ile siku ya kwanza akalipa 100,000.
dola 200.
Ilikuwa uwanja wa majani, nje ya uwanja tutachezea mechi. Kesho yake ile uwanja tutaitumia juu uwanja wanatoa ile manani majani biko na utafuta kutengeneza. Donc inafaa tutafute uwanja mwingine. Na ule mwingine tunapata ni artificial. Ni dola 200.
200.
Siku mbili tunapaswa fanya mazoezi mbele ya siku kufanya mazoezi kwa uwanja wa mechi. Pesa viongozi, mwe mnakia na viongozi yuko pale. Hakuna pesa kulipa. Nani anatosha pesa yake kwa kulipa uwanja dola 400 kwa siku mbili? Kocha Zahid natoa dola 400 nalipa uwanja. Unasikia? Mechi inamalizika. Mechi mbele ya kumalizika. Unajua Afrika ni vile mahoteli. Hatuwezi kula chakula ya hoteli mnakaa siku ya mechi.
Siku ya mechi ya.
Na usiku kabla ya mechi, mbele ya mechi kuchezeka, usiku ule timu yote ya Afrika ikulake Vita Club anakuwa hapa wanakula Ubarozi, Mazembe, ni vile Simba neno.
Hiyo ni plan ya match.
Plan ya timu yote ya Afrika. Ni sasa mimi naambia viongozi hatuwezi kula chakula hapa usiku. Tutacheza kesho. Na kesho yake inafaa tutakula fasi nyingine. Ule usiku wa mechi inafaa kwenda kukula fasi yoyote. Tutakula je? Nabeba wachezaji. Tunatoka tunatembea na mguu, tunafanya karibu metre 800 au kilomita 1 hivi na mguu. Tunafasi kwa hoteli. Tunafika pale, tunaingia restaurant moja hivi, tunashtua tu. Mtupatie, mtupatie. Tunatoka. Nani alilipa?
Coach.
Mchezaji. Unasikia? Tunatoka Ndola. Tunapasha rudia Lusaka. Tunauliza manager, fasi tutafika. Hoteli tutafika kwa kulala, kwa kuondoka kesho yake. Walisha tayarisha chakula. Manager anasema, nadhani viongozi walisema kama kutakuwa chakula. Okay? Tunafika saa 8:30 ile hoteli pale. Nauliza viongozi walikuwa pale, na wauliza wachezaji chakula iko tayari? Oh, kuko chakula saa 11:30. Na ile saa 11:30 mimi naambia, basi saa 11:30 tena saa 2, saa 1 wakule tena, iko karibu karibu. Wakasema kuna tayarishwa chakula nani kipindi moja tu ya chakula. Watakula tu mara moja. Nimesema kwa wachezaji wakule tu mara moja? Haiwezekani.
Mnakwenda kucheza mechi ya Champions League.
Tulishacheza mechi Lusaka, nani Ndola.
Ndola.
Tunarudia Lusaka. Pale tunafika Lusaka sasa.
Lusaka.
Unasikia?
Ndio chakula.
Tunakuja kwa kukamata ndege kwa kurudia nani? Mimi nasema wachezaji wanatembea, tunafika saa 8 na wakule chakula saa 11 na nusu na usiku hawana tena chakula.
Saa 11.
Sababu gani wakule mara moja?
Yaani wanapiga ndefu.
Sasa mimi nikasema
Unatafuta katikati ya mchana na usiku. Unajua kuna mchana na kuna usiku.
Mm.
Unaipiga katikati.
Katikati yake pale.
Mm. Okay.
Wachezaji wale mara moja.
Kisha mimi wakunywa mara moja. Mimi nikasema haiwezekani.
Mm.
Naambia driver, mumwambie ule driver asiende. Kuya hapa, wachezaji mpande basi. Tukaenda restaurant moja pale ku town, ku mall moja kubwa hivi.
Mm. Mm.
Ile restaurant nikanunua chakula wachezaji wote, nikamwambia basi ile chakula ya kipindi moja muitayarishe usiku.
Mm. Mm.
Kwa mza wachezaji wakule ile chakula.
Mm. Hii cha sasa tutakula sasa hivi.
Ya, wakakula ile chakula, nikalipa, tukarudia hotelini usiku saa 3 wachezaji wakashuka kule ile chakula yenye viongozi walitayarisha.
Mm. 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 Mm.
Unasikia? Sasa kuna neno ingine kubwa, tunarudia tunaenda kucheza mechi Mwanza.
Ndio.
Mechi ya Mwanza hii tunacheza na Pyramid.
Mm. Mm. Mm.
Unasikia? Tunafika hotel, tunakaa hoteli moja hivi ya maajabu. Iko sawa vile unafika Kariakoo, wanatia Yanga pale soko chini.
Mm. Mm.
Unasikia?
Mm.
Mimi namshukuru sana ule boss wa GSM.
Mm.
Alikuwa Dubai. Mimi nikalomba namba yake.
Mm.
Nikamwambia Afizi, nikamwambia jamani, tunakuja kuikala hoteli, tunataka kucheza mechi kubwa hivi.
Mm.
Hoteli soko chini.
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Na hoteli yenyewe kwanza chakula kwanza kuna sao wanani wachezaji wakisha kutoa chakula nini, kuna watu 6 7 wanakosa.
Mm. Mm. Mm.
Inafaa tena waanze kupika chakula.
Anza kupika chakula kingine.
Unasikia?
Okay.
Nikalomba nani namba ya ule boss GSM.
Ya bosi wa GSM ambaye ni mfadhili wa jezi ambaye
Mwenyewe kusaidia Yanga. Nikasema nimpigie simu, nikampigia simu.
Mm.
Na hapa namshukuru. Nikamwambia, akasema yuko Dubai.
Mm.
Nikamwambia angalia tuko nani bwana, basi viongozi hawezi kufanya hata nguvu ya kitu ya kufanya hivi kufanya. Akasema kweli coach. Acha. Kesho yake tukabadilisha hoteli.
Mm.
Tukabadilisha hoteli. Tukaenda hoteli nyingine. Na sasa shida, wakati tunaenda hoteli nyingine ile, tunafika siku moja, siku mbili, siku ya tatu mechi inamalizika.
Mm.
Tunarudia.
Mm.
Tunapaswa ondoka asubuhi kwenda airport.
Asubuhi. Mm.
Ndege iko saa 2:30.
Mm.
Wanasema walilipa tu chakula.
Mm.
Na ile maji na majuisi mlikuwa nakunywa kila siku haikulipwa.
Hawajalipa. Mm.
Unasikia? Dola mia shilingi mia kama 545.
Mm. 500,000.
500,000.
Mm.
Wanasema timu haiwezi ondoka juu ya kulipa 500,000 na nani. Manager anakuya, wachezaji walikuwa washaingia ndani ya bisi, wanakatala basi siondoke. Na mimi nilikuwa ndani ya basi. Wananiita, coach, timu haiwezi ondoka sababu ya kulipa nani?
Anayekuita nani sasa? Kiongozi.
Manager Afizi.
Hafiz.
Na pale chini kuko viongozi wa timu.
Mm. Makamu mwenyekiti yupo, mwenyekiti yupo.
Iko nani mwenyekiti wa nani ya vice president iko pale, mwenyekiti wa nani iko pale ya technical
Mm. Vice president, yeah. Mm. Makamu mwenyekiti. Mm.
Na timu inazuiliwa kwa sababu haijalipa 500,000.
bench.
Mm.
Inapaswa kulipa ile, wanasema hawezi ondoka sababu watu wa kazi wanasema kama hatukulipa wao ndio wanawakata mishahara yao.
500,000. Mm. Mm. Mshahara. Mhm.
Yaani na makamu mwenyekiti Mwakalebela yupo.
Alikuwa pale.
Mhm.
Ananiambia coach, unaweza ukalipa?
Mm. Mm. Hafidh anakuambia sasa. Mm.
Mwenyekiti mwenyewe ananiambia kama
Mwenyekiti mwenyewe ndo anakuambia, makamu mwenyekiti eh.
Makamu mwenyekiti
mwenyekiti mwenyewe ananiambia kama anaweza lipa.
Mm.
anaomba hela kutoka kwa kocha.
Coach, unaweza kulipa, tutaangalia namna tutakurudishia.
Okay. Mm. Mm.
Nikatoa pesa nikalipa.
Mm.
Sasa kwa sababu gani nasema mambo kama hii?
Mm.
Mwalimu uko vizuri yani.
Kufuatana. No, haiko sema ni siri.
Mm. Mm. Mm.
Ile inafaa watu wajue.
Mm.
Yes.
Wanawaza kama Yanga
Ina pesa.
Ndio maana nasema uko vizuri yani kwa sababu kila wakikwama mzigo.
tuko na pesa, tuko vizuri, unasikia?
Mm. Mm.
Me wanaangalia tu matokeo za era fai.
Mm. Na kwa mfano kuna mtu anaweza kuuliza pesa zote, mfano pesa zote ambazo umetoa, labda unatoa mlolongo pesa zote, utaidai Yanga?
Unasikia? Me timu Basi wanajua kama nani ni pesa yenyewe alisaidia timu, wangepaswa kunipatia.
Mm.
Yeah.
Umeandika sehemu
But pesa yote yenyewe nalitoa Yanga walisema watanirudishia.
eh, eh. Walisema watarudisha kwa mdomo ama uliandika?
Yeah. Walisema watanirudishia.
Umeandika, wameandika wao, imeandikwa.
Inaandikwa. Ya, waliitika watanirudishia, hakuna ile, hakuna shida.
Mm. Okay.
Na kwa sasa labda
Ile sio shida.
Okay.
Sio shida. Shida ni nini?
Mm-hmm. Mm.
Shida ni kusema kama watu wanaona kama sie ni timu kubwa sana.
Kubwa. Mm.
Kweli Yanga ni timu kubwa. Mambo kama hayo inaweza katokea. Haiwezekani.
Kwa sio timu kubwa.
Hapana, ni timu kubwa.
Timu kubwa ila haina hela.
Ni timu kubwa.
Mambo inafanyika.
Kwa mambo yanayofanyika.
Sijui haiwezi fanyika na timu
Hayatakiwi kufanya timu kubwa.
Sawa,
kubwa.
Yeah.
sawa. Kuna mlolongo wa vitu vingi unavizungumza ambavyo, au kuna kitu umekisahau kuhusu katika hivi ambavyo ulikuwa unatakiwa kuvizungumza?
Bo, kufatana na nani ya siwezi ingia tena vitu kidogo kidogo. Kuna vitu vingine, matiketi ya ndege ya wachezaji mimi nalipa ya nini, unaona ile bon ni nani kufatana na ma difficulty ya ma problème ya timu me, ila amwezi kuwa nasema kama timu hayo hawezi pigwa, timu hayo hawezi kukosea mechi, wakati nyi wenyewe kwanza ndani kuna mambo mingi yenye
Wakati mwingine unalipa tiketi za ndege na okay. Sasa ya team.
Yako sawa.
haiwezekane kuunani. Wakati unapigwa na Pyramid, unasikia, wakati unapigwa na Pyramid na ukaangalia hii inawatoka kuambia hapa, jamani, inafaa ukuwe kosa akili wakisema kama Yanga apige Pyramid wakati Pyramid ana bilioni 350 bilioni budget yabo mwaka huyu bilioni 350, na wewe
Yeah. Okay. Sasa mimi yeah. Budget ya Champions League. 50.
Na bajeti ya Yanga
wakati Yanga mimi sijue.
Okay. Kuna swali ambalo litakuja baadaye. Mimi nadhani nimependa kujua vitu vingi sana.
Tuelewane, tuelewane.
Lakini
Kuna watu wanaweza kasikia hii nani, wanasikia hii nani, wanasema sababu gani kocha anasema mambo kama hayo? No, inafaa watu wajue kama
kabisa.
Aha, sawa. Kuna ni kweli uko sahihi.
kwa kupata matokeo inafaa kuna mambo yanapaswa kuendelea
Ya, tukirudi wenzangu watakuwa
Yaani matokeo yanakwenda na maandalizi.
Maandalizi kabisa.
Tukirudi na wenzangu watakuwa na maswali mengi ya kuuliza katika.